Gani mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Makamu wa Rais wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amezitaka taasisi za afya nchini kuwa wabunifu katika uboreshaji wa huduma zao na si kutegemea serikali iwape kila kitu ndipo waboreshe. Akizungumza kwa niaba ya Makamu wa Rais, Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Augustine Mahiga katika zoezi la utoaji medali za uchangiaji fedha kwa ajili ya upasuaji wa magonjwa ya moyo kwa watoto zaidi ya 100 nchini, ambapo amesema kazi ya serikali ni kuweka mazingira wezeshi kwa wananchi kupata huduma bora za afya kwa kushirikiana na watendaji na jamii kwa ujumla. Hivyo ni jukumu la kila mtu kuhakikisha anashiriki katika mabadiliko ya afya.
Wake hawa wanafanya kazi nzuri, na mataifa hayo na marafiki zetu wako tayari kutusaidia. Sasa kitendo cha sisi kukusanyika hapa na kuchangia kinahamasisha marafiki zetu kimataifa kwamba wako tayari kutusaidia, na sisi tunapozidi kuchangia wataendelea kutusaidia.
Hapo takwimu hazitupi picha nzuri. Mwaka 2011 vifo vilivyosababishwa na magonjwa yasiyo ya kuambukiza ambazo vimerekodiwa katika hospitali vilikuwa ni 27%. Mwaka 2018 vimepanda mpaka 34%. Kwa hiyo katika kila watu 100 wanaofariki na kutolewa taarifa hospitalini, watu 34 wanafariki kutokana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza, magonjwa ya moyo, shinikizo la damu, saratani na magonjwa mengine.
Sasa dhumuni la hii marathon ya leo ni kuchangisha kiasi cha milioni 200 kwa ajili ya watoto 100 katika ile listi ya watoto 100 kwa hiyo katika ile listi ya watoto 512, dhumuni ya hili zoezi ni kupata hela kwa ajili ya watoto 200. Sasa kila mtoto pale, kwa watu wanaotoa michango, kiasi chake ni wanachangia milioni 2 kwa mtoto. Hiyo kiasi kilichobaki kinajaziwa na serikali.
Tuendelee na Kurasa kwa hili. Waziri wa Nishati Mheshimiwa Medard Kalemani ameagiza katika kipindi cha miaka 3 robo ya wakazi wa Dar es Salaam wawe wameunganishwa na huduma ya nishati ya gesi majumbani. Waziri Kalemani ameyasema hayo wakati wa ukaguzi wa usambazaji wa huduma ya gesi majumbani katika maeneo ya Mlalakuwa, Mlimani na Mikocheni jijini Dar es Salaam, ambapo amehimiza kuwashirikisha viongozi wa serikali za mitaa ili huduma hiyo ya gesi iweze kuwafikia wananchi wengi kwa wakati.
Tunataka wakazi wote wa maeneo ya Dar es Salaam pembe zote nne watumie gesi kwa wakati mmoja. Kwa ndani ya miaka 3, ni matumaini yangu, niwaambie Watanzania, tunataka robo ya wakazi wa Dar es Salaam ndani ya miaka 3 hii wao wameshaanza kutumia gesi. Gesi majumbani na katika magari. Nitatembelea pia kwenye kituo cha kujaza gesi kwenye magari, nione msukumo na pressure kusambaza gesi kwenye magari, ili Watanzania waepuke kutumia mapetroli kila wakati.
Hii kiwanja ni cha mwingine, anapotaka kutaka kukuja kwenye bomba la kwenda kwa mwingine, sasa mimi sitaki upite kwangu. Hiyo ndio changamoto kubwa ambayo inabidi tuendelee kushauriana na kuongea na viongozi wa serikali za mitaa na serikali kwa ujumla, ili tuone kwamba kuna faida kwa hiki moja na turuhusu mitaa, na kwa sababu bomba likipita haizuii ufanye shughuli zingine kwa chini hapo, unaweza ukapanda, unaweza ukaweka bustani, kwa ni vizuri zaidi kwamba tushirikiane katika nafasi hiyo.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Afisa mhamasishaji uchangiaji damu nchini Mariam Juma amesema bado kuna changamoto ya jamii kutochangia damu, hali inayosababisha kuwepo kwa upungufu wa makundi ya adimu ya damu ambayo ni kundi alama hasi. Kwa upande wake, mkurugenzi wa mazingira kutoka DAWASA Modesta Mushi, ambaye alikuwa akitoa damu kwa ajili ya kusaidia wahitaji, amesema wao kama shirika wameona ni vyema kuchangia damu kwa kuwa ni moja ya huduma za kijamii ambazo wanatakiwa kuzifanya katika kujitoa na kusaidia wahitaji.
Tunasema damu ina magrupu manne. Kuna grupu A, B, AB na O. Kwa hizo katika hizo kategori kuna positive na negative. Kwa hiyo adimu ni upande unaita negative, labda O negative, A negative, B negative, AB negative. Tunasema hayo ndo makundi ya adimu. Hakujawa na mwamko mkubwa sana leo katika kuweza kuchangia damu kwa hapa tulipofika, lakini tunaamini kwamba tutakapoenda katika maeneo mengine na kuomba kwa ajili ya zoezi hili watashiriki.
Msukumo wa kushiriki kwanza binafsi ni mara yangu ya kwanza, na pia nikijali kwamba na wale wenye uhitaji nao wana haki ya kuishi kama tulivyo sisi. Kwa hiyo sisi ambao Mungu ametupa uzima, sikuona kwa nini nikae nyumbani, cha kwanza. Pili, nishiriki kama mdau na kama mmojawapo katika wazazi katika ngazi ya familia.
Lakini pia baada ya kushiriki mbio nimekimbia kilomita 10, nikaona pia nichangie kwa kutoa damu, kwa sababu kutoa damu wapo wagonjwa wenye kuhitaji ambao wako vitandani, na watoa damu kama Mungu amekupa una afya nzuri na damu iko kiwango cha kutosha kama ambavyo tumepimwa na wataalam, sikuona kwa nini nisitoe.
Tumekufungulia na kukufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Usikose kutuandikia barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Oliver Nyeriga. Asante kwa kuichagua EATV pekee.